Ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Imefika na wakati mwingine ibada ya teenagers, tusimame sote tukumbulishe ibada. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante Yesu kwa kuwa umetulinda Mungu wangu, hata tumeweza kufika katika hekalu lako siku ya leo Baba. Yesu, tunakuja mbele zako tukitubu Mungu wangu, utusamehe yale yote tumetenda kinyume na mapenzi yako. Yesu, naomba ukaweze kutusamehe Jehova. Ni mengi tuliyokukosea Mungu wangu, ila tunaomba msamaha kutoka kwako Jehova. Utusamehe makosa yetu Mungu wangu, ili ibada yetu tunaenda kuifanya Masia ikaweze kukufikia na kukupendeza yeye Jehova. Isiwe ni kazi ya bure Baba, ila Baba maombi yetu yakaweze kufikia Mungu wangu. Yesu, naomba ukaweze kututakasa Jehova, tutakase akili zetu Mungu wangu, tutakase mawazo yetu Jehova, utuongoze mwenyewe Mungu wangu tunapoenda kuanza ibada hii ya leo Baba, hata tutakapofika tamati Jehova, sifa zote na utukufu ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Asante Mungu Baba kwa kuwa tumekuona katika kipindi hichi cha kuabudu Jehova. Tazama Baba, ni vipindi vingine viko mbele yetu Masia. Yesu, tunavikabidhi kwako Mungu wangu, kipindi cha neno lako Jehova, kipindi cha sifa Mungu wangu, hata katika kipindi hichi cha neno Mungu wangu, Yesu ukaweze kuendelea kuwa pamoja nasi. Mnenaji wa leo Baba, unamjua Mungu wangu, ukaweze kumwongoza wewe Masia hadi tutakapofika tamati Jehova. Sifa zote na utukufu ni kwako, ni katika jina la Yesu Kristo ndio Bwana atakuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nasi pia imefika na wakati mwingine, wakati wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi tumkaribishe mnenaji wa leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wapo kumshukuru Mungu amelinda siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nami sitakuwa mrefu sana. Msomaji, tunaenda katika Zaburi kuanzia 1 hadi kabla hujaendelea kusoma tuanze. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Jehova, niko chini ya miguu yako Mungu wangu, nikinyenyekea Baba yangu. Nahitaji ukaingie ndani yangu Baba yangu, ukanitawale jinsi upendavyo Jehova. Kwa maana wewe ni Mungu usioshindwa Baba yangu. Kanitakasa ukanijaze kibali chako Baba yangu. Waliofika pia Baba yangu, nenda ukawatawale Jehova. Walio nje Baba yangu hawajafika, nenda ukawaongoze Baba yangu. Wanahitaji msaada wako waweze kufika mahali hapa Baba yangu. Nenda ukawatawale ukawaongoze wote Baba yangu. Kwa maana wewe unaweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Ni asante Yesu, ni kwa kuwa Bwana unaweza. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Zaburi 23 kuanzia 1. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, anza tena.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Samahani. Anza tena.
Zaburi 23 kuanzia 1 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Neno letu la leo linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtoto wa Mungu, ukiwa mchungaji wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe, hutapungukiwa na kitu. Asifiwe Yesu. Kwa maana Yesu amekuongoza hadi akakufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kuomba kila wakati, umwambie Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana anastahili wewe. Samahani. Anza tena msomaji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Neno leo letu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akiwa mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa maadui zako wamekupangia mabaya, Bwana Yesu asifiwe, hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Unanyenyekea usiku na mchana ukamwomba yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maadui wanakufuatilia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawatakuweza kwa maana yupo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Mungu anaweza kukutetea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuongoza popote uendako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni safari umepanga kwenda kwenu, Bwana anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kabla ya safari kwanza, unaambiwa utangulize Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio upatie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unataka Haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni pepo itashindwa katika jina la Yesu. Kama ni roho ya mauti itashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Anza tena msomaji.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo langu na fimbo yako vyanifariji.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gogo lako ni fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa kama faraja yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope chochote. Bwana Yesu. Kama Mungu yeye anakuita mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Na umefika hapa ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uogope? Hustahili kuogopa hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama ni shetani amekuja, Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa bomoa, na utaambiwa bomoa na bomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa ondoa pepo unaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Sio wenzako wewe umefika wakati wa kuondoa mapepo, wewe umesimama. Unatarajia nani akuondolee pepo? Bwana Yesu asifiwe. Pepo unalo wewe mwenyewe, unatarajia nani akuondolee? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ikifika wakati wa sifa, ni wakati wa kumchezea. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunaambiwa kama unataka kumchezea Mungu, toka huko uje wapi? Uje wapi? Wanaokaa nyuma kule, wao wanaweza mchezea Mungu kweli? Na wewe unaenda huku mbele, mwaka njoo, tunaweza mchezea. Ikifika wakati wa kuruka ruka, Bwana Yesu asifiwe. Ikifika wakati wa kubomoa bomoa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kama kuna wakati nilipokuwa shuleni, Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa huko shuleni nikiwa nimekaa, mwalimu anafundisha ubaoni, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mimi akili yangu haikuwa hapo, Bwana Yesu asifiwe. Sijui ilikuwa wapi. Nimekaa, mwalimu akafundisha, akamaliza, akaniambia kwekwe, nipe jibu. Niliposimama nikaanza kuangalia, nikasema kwani akili yangu ilikuwa wapi wakati mwalimu anafunza? Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na la kufanya. Akaniambia nyosha mkono, akanichapa fimbo mbili, nikakaa nikatulia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tena ameanza kufundisha, aliponyosha kidole akaniambia simama. Niliposimama akaniambia choo, chukua hiyo choo, nenda ukajaze pale. Nilipofika pale, akili tena imeruka. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa jaza hapa. Sasa sijui ilikuwa nianze na wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipofunga macho nikafumbua nikapata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaandika kabisa, na nikaona jibu, akaniambia ulikuwa sawa. Nilikuwa naona umelala tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaandika nikamaliza, akaniambia kakae. Wanafunzi wenzangu wakakaa, pigeni makofi. Walipopiga nikatulia tulia. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati wa CRE nje sasa. Nilipotoka nje na mimi ndo nilikuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika mahali hapo tukawa tumekaa kama hivi. Mmoja hapo programu akaanza kuimba. Alipomaliza akasema tumkaribishe mnenaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipochukua Biblia nikaanza kusoma. Nikasoma huku nasoma, mimi ndo nayesoma na huku mimi ndo natafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafsiri hadi nikamaliza, wenzangu walio wananiambia hawajaniona nikihubiri, hiyo siku hiyo ndo waliniona nikihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia kikweli tulikuwa tunamuonea wivu, na sasa hii angalia amesoma Biblia amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nilikaa nani? Bwana Yesu asifiwe. Nilihubiri mpaka nikamaliza, na wao walipoambiwa mmoja toka hubiri, hakuna hata mmoja aliyesimama. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi hata nijitolee kwa moyo wangu, nikaenda na nikahubiri nikamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kama wewe ukiambiwa kitu kama hicho na wenzako kuona hawataki kufanya hivyo, wewe jitolee. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako wewe umeitwa, umeanza nitaenda zangu wapi? Kwani sasa sijui nitahubiri niende nikafanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi hiyo siku ya kwanza nilipoitwa hapa, nilikuwa sijui hata nitasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho wa Mungu ndo aliniongoza hadi Goma na waganga mwenye sina nguo ya kung'ala na mwili siborere suya suya kwa mganga kumbe na gunduwawe suya suya kwa mganga na tembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio? Alimaliza mbuzi zake na waganga, akamaliza kuku na waganga, pesa na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena mama yeye mwenyewe hana nguo ya kupendeza, mwili wake unauma. Bwana Yesu asifiwe. Tokea hiyo siku huyo mama hajawahi kanyaga kwa mganga. Alienda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hata akaimba hiyo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa tena kanisa, mama yangu, ujumbe ndio huo, kwa hayo machache.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kanisa letu limebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nami natumai yote yamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aendelee kubariki nasi pia Mungu akaweze kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Simame sote kwa ajili ya sadaka. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakushukuru kwa kipindi kilichopita Mungu wangu, kipindi cha neno lako Masia. Baba, tumekuona ukiwa mwema Masia, kwa maana unaongoza watumishi wako Jehova. Nasi Yesu tunakushukuru Mungu wangu, tunakushukuru kwa wema wako Baba, tunakushukuru kwa fadhili zako Mungu wangu. Tazama fika na wakati Baba wa matoleo Mungu wangu, Baba, tunazileta sadaka hizi mbele zako Yesu, ukaweze kuzikubali Mungu wangu, kwa maana unajua kila moyo anayekutolea Masia. Baba, ukatazame mioyo yetu Mungu wangu, hata pale hizi sadaka zilipotoka Mungu wangu, pengine zimetoka kwa wazazi wetu Jehova. Yesu, ukaweze kutazama mioyo yao Mungu wangu, ukabariki mifuko yao Jehova. Nasi tunakutolea Mungu wangu, ukazidi kutubariki Masia katika masomo yetu, kwa wazazi wetu na kila kitu tunachokuomba Jehova. Yesu, ukazidi kuwa pamoja nasi, maana ni wewe unayeweza na unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Oh, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kuna baraka nyingi. Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kuna baraka nyingi. Oh, kutoa kuliko.